Kama utakuwa unamfuatilia msanii Nuh Mziwanda, basi hivi karibuni utaona aliposti video ambayo kama utani hivi, ambayo ikimuonesha na mwigiza yule MC Mboneka ambaye anakimbia, alafu anasema irudiwe irudiwe, basi akaa anaelezea namna ambavyo irudiwe penzi lake yeye na Shilole, yani jinsi ilivyokuaga, kwa sababu kulikuwa mnaga mambo mengi, sio kulikuwa mnaga nini, kwa anaomba irudiwe irudiwe, kitu ambacho kikapokelewa kwa namna tofauti kweli, na wapo ambao wengine walimsema, lakini wengine walicheka wakachukulia kama utani. Sasa hilo likapita. Jingine ambalo limeibuka ni baada ya Nuh Mziwanda kuposti sehemu ya mwili wa Shilole ambao ulikuwa na tattoo ya jina lake. Tunakumbuka kuna kipindi Shilole wakati yuko kwenye mahusiano ya kimapenzi na Nuh Mziwanda waliwahi kuchora tattoo za majina yao. Nuh akachora la Shilole na Shishi akachora la Nuh. Sasa tukafahamu kwamba wale walifutaga zile tattoo, hasa kwa upande wa Shilole tulijua aliziba ile tattoo na hivi. Sasa kwa siku ya jana Shilole aliposti picha yake kwenye mtandao wa Instagram ambayo inaonyesha pale kwenye ile tattoo ya Nuh bado inaonekana, yani lile neno Nuh linasomeka ambalo alichora pale kifuani. Sasa Nuh aliiona picha ile na akacomment, akaandika Nuh ile. Baada ya hapo hakuishia hapo, Nuh akaichukua na ile ile picha akaipost kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inaonyesha huo mwili wa Shilole alafu na ile tattoo ya Nuhu. Kisha akaja pale chini akaandika hivi, real love never die, afa akaandika Nuh alafu aka hashtag Niteke. Niteke ni wimbo wake huu mpya. Sasa baada ya kupost hiyo post ambayo ina zaidi ya masaa 10 ilipata likes 6630 na kitu, na baada ya hapo comments zikawa zaidi ya 250, na ambapo kila mtu alikuja akaandika kwa mtazamo wake. Huenda Nuh aliposti labda kwa namna yake tu, labda ya kujifurahisha tu, ama alikuwa na mtazamo wake, lakini kwa comment za waja zikawa zina namna tofauti. Mmoja akaandika hivi, mke wa mtu huyo unamfanyia hivyo bro, hata kama ni kiki, jaribu kujenga heshima kidogo, hebu ivute picha, ungekuwa ndio mkeo sasa ungefanya hivyo? Akaja mwingine akasema kuna watu wako kama mapepo, wakiona umekaa zako umetulia umepata wa kukupenda, wanaibuka kama matahira tu, hata aibu haoni. Mwingine akasema hujui mke wa mtu huyo. Lakini pia wengine akasema ise umario kazi sana boy, tafuta hela brother, tafuta hela. Mwingine akasema Nuh macho ana makengeza, hicho kifua cha Shishi Food ama umeona. Lakini pia mwingine akasema hiyo ni tattoo ya zamani ambayo Shishi alijichora wakati yupo na wewe. Alafu mwingine akasema guy really true love never die. Umeona. Lakini pia mwingine akaandika safi, arudi tu nyie, kiukweli mnaendana sana. Mwingine akasema unatafuta makofi ya Shishi, omba msikutane kitaa. So hizi ni baadhi tu ya comment za mashabiki, aidha wengine wa Nuh Mziwanda, lakini pia wengine ni mashabiki ambao wanamfuatilia Shilole au wanafuatilia tu haya ambayo yanaendelea mitandaoni. Lakini pia wako ambao wakasema ni kiki ya wimbo wake mpya ambao aliutoa kipindi cha hivi karibuni ambao amemshirikisha Stamina, wimbo unaitwa Jina la Niteke. So hizi ni updates tunakupatia kwa yale ambayo yanaendelea mitandaoni. Tutajitahidi tumpate Nuh Mziwanda kwa ufafanuzi zaidi kuhusiana na hili. Je, anadhamiria kweli, anatamani arudiane na Shilole? Na vipi aone kama Shilole yuko kwenye ndoa yake nyingine sasa hivi, kama anamharibia ama ni kiki? Hapa hapa fanya kusubscribe, tutakuletea hapa hapa habari.